Wakati zoezi la usajili wa laini za simu likiendelea hapa nchini, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Kanda ya Kaskazini imesisitiza matumizi ya utambulisho maalum kwa mtoa huduma, yaani kampuni za simu, kufuata taarifa za kuwepo kwa mawakala wasio na utambulisho wanaoendesha zoezi hilo kwa wananchi. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Mhandisi Jan Kaaya kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Kanda ya Kaskazini, katika mahojiano na kituo hiki amesema TCRA imebaini kuwako kwa baadhi ya mawakala wanaosajili laini za simu pasipokuwa na idhini ya kufanya hivyo kutoka kwa mamlaka husika, hali inayotishia ufanisi mzima wa zoezi hilo.
Mamlaka imejipanga kupita katika sehemu mbalimbali ambako usajili huu unafanyika ili kuweza kuangalia kama huyo au wanaofanya usajili wamepewa kitambulisho ama cheti, certificate kutoka kwa mtoa huduma husika ili waweze kufanya huo usajili. Kwani kinyume na hapo wanakuwa wanavunja sheria. Nchi inaongozwa kwa sheria. Tunayo sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta mwaka 2010. Sheria hii katika kipengele cha 97 kimezungumzia kwamba ni lazima yule amefanya usajili awe ni authorized dealer au ana utambulisho kutoka kwa mtoa huduma.
Kwa hiyo nawashukuru TCRA, kazi wanayofanya ni nzuri na kubwa, kuwaondoa wale matapeli na kuweka wale watu ambao wanatambulika ili zoezi liweze kwenda vizuri.
Ni vitambulisho vya NIDA hatuna, hususan wilaya ya Monduli mpaka leo hatujapata vitambulisho vya NIDA. Tumejiandikisha, tumefanya kila kitu, process zote, lakini vitambulisho mpaka leo hatujapata. Tutasajiliwaje laini zetu?
Wakati tahadhari hizo zikitolewa, TCRA imeendelea kuwahimiza wananchi kuhakikisha wanasajili kwa kufuata utaratibu maalum uliowekwa kisheria na kwamba hakutakuwa na muda zaidi pindi zoezi hilo litakapohitimishwa. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.